Yes, mambo vipi mwana michezo? Hii ni Choice Sports. Karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Ni Jemedari Saidi baada ya mashabiki wa Simba na Young Africa kulalamika kuhusu uwanja mpya wa JKT Tanzania, huku wengi wakishindwa ku appreciate kile ambacho wamekifanya JKT. Jemedari anasema JKT msiogope, kelele za chura Azam FC walizishinda. Ilianza kwa Azam FC pale walipoamua kutumia kiwanja chao cha Azam Complex, wanazi wa Simba na Yanga wakaleta maneno mengi kwamba Chamazi ni mbali, kiwanja ni kidogo, lakini kimsingi mwanzo ilikuwa ni hofu iliyochanganyikana na wivu wa kuona klabu ndogo na ina kiwanja kuliko hata klabu kubwa, ili hali wao wakubwa hawakuwa na hata vya mazoezi. Leo kibao kimegeuka kinaelekea JKT Tanzania na kuanza kuandama uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa maneno mengi kama yale yale ambayo Azam FC waliyapitia wakati wanauanzisha uwanja wa Azam Complex. Walichofanya JKT Tanzania ni kitu cha kupongezwa kama unapenda maendeleo ya mpira wetu wa miguu. Kimsingi ni takwa la kikanuni la leseni za vilabu ambapo vilabu vinapaswa kuwa na viwanja vyao. Kitendo cha TFF kupitia bodi ya ligi kuu kuruhusu kiwanja hiki kutumika ni fahari kwa JKT, lakini kitendo cha wao JKT kuileta Simba na vilabu vingine vikubwa Isamuhyo ni fahari kwao na kitu cha kupongezwa. Azam waliruhusiwaga kutumia Chamazi isipokuwa kwenye mechi za Simba na Yanga, wakaja wakaruhusiwa baada ya kilio cha muda mrefu, ila kwa baadaye wakahama wenyewe kwa hiari yao kurudisha Simba na Yanga Taifa kabla ya kurudi tena. JKT wao wanapaswa kusimama imara bila kuyumba na kutumia kiwanja chao, na iwe mwanzo mwisho wa kutumia viwanja vya kukodi. Hili la kiwanja cha JKT badala ya kuwa nongwa inapaswa kuwa somo kwa wanaolalamika kwamba hata wao wanaweza kuwa na viwanja vyao japo vidogo, kwa kuanzia wakacheze mechi ndogo ndogo, ili hali zile kubwa zikibaki Taifa kwenye uwanja wa Taifa. Ajabu wanaolia ukiwauliza mnataka mkacheze wapi, watakutajia Chamazi, kiwanja chao ambacho hata sio cha kwao. Awali walikataa, lakini wasakatonge wa JKT waacheni watumie kiwanja chao kwa maendeleo ya mpira. Mechi inaanza saa 10 alasiri, kiingilio ni 10,000 tu. Uwanja unabeba watu 4,000. Wahi tiketi yako, mechi iko General Isamuhyo Stadium majira ya saa 10, na watu wanaoruhusiwa kukaa kwenye uwanja wa General Isamuhyo ni watu 200 pekee, huku wengine waliosalia wanaruhusiwa kusimama mpaka pale kipenga cha mwisho cha dakika 90